Je, ulisikiliza JamboKenya?
Kama miezi 5 hivi iliyopita, kumaanisha kwamba gavana yeyote ambaye angekuwa na anafuatilia sana matumizi ya pesa katika kaunti yake amekuwa na wakati wa kutosha kuweza kupitia moja kwa moja kila detail ambayo imo katika kaunti yake, sio? Lakini wakati Ferdinand Waititu alipofika mbele ya kamati hii ya Moses Kajwang', akaulizwa masuala kadhaa kuhusiana na mbona pesa za kaunti ya Kiambu zinatumika kufadhili masuala yanayohusiana na serikali kuu, yani State House kwa mfano, free primary education, masuala ya amani kule nchini Sudan Kusini na kadhalika, masuala mengi sana ambayo yana kima cha shilingi bilioni 2.1. Akasema, mimi kama gavana, haya mambo mmeyapenyeza kwenye ripoti hii, kwenye hii mmeyapenyeza kwa sababu mimi sikuwa najua, nyinyi mnaniambia.
Kwenye hiyo ripoti. Naibu rais kwa sababu alisikia bwana akajua wacha niende kunizungumze kuhusiana na Waititu.
Aha. Kujitetea. Aha.
Akasema jamani, wachaneni na Waititu, pesa ambazo zinatumika State House kuna watu ambao wanafaa kuwajibika na sio Waititu, wachaneni na yeye.
Mm.
Sasa vitu vingine ambavyo serikali za kaunti zinagharamia ambazo ni za serikali kuu. Sasa mimi sielewi kwani hizo pesa inakuwaje, nani ana authorize na inakuwaje kwamba pesa za serikali kuu zinatoka kwa kaunti?
Kwa sababu ukiangalia katiba yetu kule nyuma, kwa schedule inaonyesha yale mambo ambayo yamegatuliwa na yale mambo ambayo ni ya national government. Kwa hivyo hakuna vile mkaguzi wa bajeti angeruhusu kaunti ya Kiambu ama kaunti ya Kakamega ama kaunti ya Nyeri ama kaunti ya Kirinyaga kutumia pesa za kufadhili miradi ya ikulu ya rais ambayo ni shughuli ya serikali kuu. Tatizo kubwa zaidi, umeangalia ukaona kuna budget lines ambazo unaona ati pesa fulani zilikuwa zimetengwa, kiasi fulani kilitumika, pesa fulani zilitengwa, kiasi fulani kilitumika. Sasa swali, kama zilitumika, zilitumika aje? Hizo pesa nani aliruhusu zitumike? Ukweli wa mambo ni kuwa pesa nyingi sana ambazo zimetengewa serikali zetu za kaunti, pesa hizo zinatumika vibaya. Kwa hivyo hata kama tunaangalia haya makosa ambayo yanadaiwa kutekelezwa katika afisi ya mkaguzi wa hesabu katika hiyo mix up ya documents, tusitoe macho yetu katika swala kuu ambalo ni matumizi ya pesa ambazo zimegatuliwa, kwa sababu kuna uporaji mwingi sana katika kaunti zetu 47.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.